Mimi naamini Simba bado wako kwenye ujenzi wa timu yao, ila kama wanataka kufika kwenye malengo kuna baadhi ya vitu wanatakiwa kuachana navyo. Unajua kufukuza na kusajili sio fashion. Mwisho wa siku inakurudisha kule kule ambako unaanza tena moja. Yaani watakaokuja wanaanza moja. Wachezaji ambao mimi kwangu mimi wamenionyesha kwamba wanaweza kuboresha kile walichonacho ni kuaminiwa tu na kupata game time ya kutosha ni pamoja na Valentino Nouma. Tumeona kwenye mechi ambazo amekuwa anazima, amekuwa anacheza vizuri. Unajua hakuna mtu anaweza akacheza vizuri kwenye mechi zote atakazopata nafasi. Hawa kina Zimbwe kuna mechi wanazingua na watu wanaongea. Kwa hiyo sidhani kama tunataka kumcompare Zimbwe na Nouma. Hapo ndo mahali ambako tutakuwa tunakosea sasa. Yaani ukianza tu kwa compare tayari utaona kabisa kuna mmoja hafai, mwingine anafaa. Tumrate Nouma kama Nouma. Yeye ana kitu gani cha ziada ambacho anaweza kukuofa akipata nafasi, kwa sababu
Ni sawa sawa Barcelona wanasema wanasajili fullback ambaye ana quality Dani Alves.
unataka kumleta mtu kama Beriki Abidal, huwezi pata mtu wa design hiyo. Mlete mtu kwa kile alichokuwa nacho, anaweza kukiboresha kupata kitu bora zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwa upande wangu, kwa mtu kama Valentino Nouma, naamini kwenye eneo la upande wa kushoto alikuwa anahitaji game time tu. Vitu vingi mimi kwangu kwake vilikuwa viko sahihi. Kwa hiyo kama ni mwalimu ndo amependekeza hivyo, naamini mwalimu ana kitu cha ziada ambacho amekiona kwenye timu yake anakihitaji na hakipati kwa Valentino Nouma. Huenda anaweza akakipata kwa mtu mwingine. Tusubiri mchezaji atakayesajiliwa, je, anaweza kufikia hiyo quality ambayo Zimbwe yuko nayo mpaka sasa hivi, na ukiwaza ameitumikia Simba kwa muda mrefu. Tunategemea kuona mtu atakayesajiliwa awe ni bora zaidi ya Shabalala au ufike level aliyoko Shabalala. Ila ikiwa ni nje ya hapo, naamini pia msimu utakaofuata watafukuza.
Shabalala.
Yaani tukubaliane kwenye hilo. Ikiwa ni chini ya Zimbwe, msimu unaofuata watafukuza.
Kwa sababu
Lakini upo uwezekano kwamba huyu mchezaji ambaye inawezekana hajafikia viwango vya Shabalala akatoka hapo na akaenda timu nyingine na akawa bora zaidi ya Shabalala.
Inawezekana ni kwa sababu ni game time tu. Yaani ni wewe kuaminiwa upate nafasi ya kucheza. Unajua ukiwa unacheza kila siku, pia kuna baadhi ya makosa wewe mwenyewe unaboresha kwa sababu si unayaona kila siku.
Kweli.
Kwa hiyo mimi naamini angekuwa anapata muda wa kutosha, naamini kuna vitu vingi bora tungeendelea kuviona.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.